Sana mtazamaji wa HAROUB TV Online, ambapo leo tutakuwa tunaangalia magazeti mbalimbali ambayo yametufikia. Katika gazeti la Habari Leo limeandika serikali yaagiza nje tani 70 za sukari. Mjiolojia UDSM ashauri aina ya majengo Dodoma. Fisi yaua Igunga, jeruhi mwingine hali yake ni mbaya. Lakini vijana kupikwa kielimu wakizi soko la ajira. Hiyo ni habari ambayo pia ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Tanzania yakamilisha 80% ya maandalizi ya bomba la mafuta. Yanga mwaka wa tabu. Tukiangalia upande wa michezo katika gazeti hili la Habari Leo bwana ameandika Yanga mwaka wa tabu. Lakini imeandika Ngorongoro bado ina nafasi. EPL yamalizika siku ya jana, kama unavyojua ndo michuano ya EPL ilikuwa imemalizika. Gazeti la Nipashe tukiangalia kwa haraka haraka, mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online, ni pongezi mabadiliko mtazamo wa serikali, mzigo fao la kujitoa waanikwa, ni habari ambayo imeandikwa, lakini habari picha hapo bwana inaonyesha dereva wa daladala akiwa anabadilisha nguo wazi wazi. Benki yashusha riba ya mikopo, yaongeza mwaka muda wa marejesho, lakini ACT ya off nchi bila uongozi, ukurasa wa 5. Haya. Gazeti la Nipashe katika upande wa michezo imeandika Yanga sikio la kufa, Simba Sport Club moto huu tutauzimia Songea, sherehe za ubingwa zaanzia Dodoma ikitinga mjengoni leo. Haya, Mtanzania imeandika fisi ya wavamia wakifanya mapenzi ya ua mmoja, jinamizi la iandama Yanga, askari polisi yatekwa na wasiojulikana, apigwa kutupwa polini, vigogo wanne watiwa mbaroni. Hizo taarifa tutazitoa kesho leo kwa ujumla, lakini kwa sasa kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyakamilishe kwanza. Kamanda Aule katika gazeti hilo imeandikwa haya. Lakini pia wamiliki wa daladala wanataka mradi wa mwendo kasi. Ng'ombe 12 vibudu wakamatwa jijini Dar es Salaam, ni waliokufa walikuwa wakichinjwa ndani ya lori, na habari picha kama unavyoiona hiyo hapo. Katika gazeti ya Mtanzania upande wa michezo limeandika jinamizi la iandama Yanga, Ngorongoro Heroes hoi. Haya, habari nyingine Tanzania Daima imeandika zengwe laibuka CCM, JPM anyoshewa kidole polepole hawambogo, tani 70 ya sukari yaagizwa, siasa vyuoni haizuiliki, wananchi washtukia nyama kibudu, kurasa wa 3. Msukuma ataka wizara ya maji wapewe wanawake, mtu mpenziwe wang'atwa na fisi kichakani huko Igunga huko. Ni habari ambayo inasikitisha kweli kweli. Yanga Sport Club yaendeleza kuangusha 3-3. Wanafunzi Singida wasomea chini ya mti. Operation Sangala kuja kivingine. Lakini pia habari ya picha katika gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele katika upande wa michezo, Yanga yaendelea kuangusha 3-3 kama ilivyoandikwa. Ngorongoro Heroes kibarua kizito, Simba Sport Club kutua bungeni leo. Haya, gazeti la Uhuru bwana imeandika serikali yaagiza tani 70,354 za sukari, ni tani 60,539 za awali kuletwa mwezi huu. Dr. Tizeba asema hakutakuwa na upungufu. Thabo Mbeki kutoa muhadhara wa elimu UDOM. MSD kufunga maghala ya dawa. Fisi ya washambulia wapenzi kichakani, moja ya uawa. Ufaransa ya hofia kudorora kwa usalama Mashariki ya Kati. Wampongeza Rais Dr. Magufuli kwa mabadiliko sekta ardhi. Vipigo vya iandama Yanga yafia huko Moro. Gazeti la michezo Uhuru kurasa wake wa mbele imeandika Mkude ubingwa umetutoa jasho, Ngorongoro mambo magumu nyumbani, vipigo vya iandama Yanga yafia huko Morogoro. Hiyo ndo habari ambayo iko katika gazeti hili. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele imeandika Dr. Slaa ajitosa sakata la shilingi trilioni 1. Bwana na bibi harusi watia fora katika harusi ya aina yake. CRDB Bank yashusha riba ikitangazwa benki bora Afrika Mashariki. Lakini pia katika habari picha hii inaonyesha tuzo zile za EJAT 2017 ambapo waandishi mbalimbali wakiwa wanapokea zile tuzo zao. CCM Chadema za vuruga uchaguzi wa Daruso. Fisi 12 wala watu wauawa, mmoja kutwa na shanga. Hiyo ndio habari ambayo ipo gazeti ya leo, kurasa karibu zote imerindima hivyo.
Mwananchi michezo imeandika Yanga mwaka huu maumivu, Yanga mwaka wa maumivu yapigwa moja na Mtibwa, sababu Ngorongoro kufungwa na mali hizi hapa zimo humo ndani gazeti hilo la Mwananchi. Tukiachia magazeti hayo sasa tuende kwenye magazeti ya udaku. Ijumaa gazeti limeandika baada ya mwanaye kufariki ghafla, hivi ndivyo denti chuo kikuu alivyojiua, utata waibuka kesi ya Kiba. Lakini kwenye gazeti la Ijumaa ili Wolper mkabidhi Harmonize kwa Mungu, Wema anaswa live akimega mahaba ya mke wa cheni. Hayo ndo magazeti. Hii Simba kila dakika 41 inakupiga. Zahera janja kinoma, ainasa kiutamu Lyon, Mtibwa yaitibua dili, Ngorongoro yapoteza baraa, kumbe Kapombe kapania bwana. Hiyo ndo taarifa ambayo ipo. Manchester United yaweka mzigo kwa Neymar. Hiyo ni taarifa pia katika Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele. Fantastic for Liverpool ndani ya Chelsea, point hizi hazitoshi. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo katika gazeti ya Championi bwana imeandika mamia wazuia msafara wa Simba, Kichuya amwagiwa manoti, wasimamisha basi la wachezaji wawapa mbuzi, mabosi wavamia mazoezi Yanga wawamwagia fedha wachezaji, Boko avunja rekodi ya miaka 15 Bongo, Chelsea yakosa top Man City yafikisha pointi 100. Salah noma maliza msimu na tuzo 34. Lakini pia habari picha ikionyesha katika Champion hiyo Salah mwenyewe noma maliza za msimu na tuzo hizo 34. Huu ndo mwisho wa gazeti ambalo tunaweza